Info Channel. Subscribe now.
Mohamed Dewji leo ametangaza rasmi kwamba anaacha nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba akiwa katika nafasi hiyo kwa miaka 4 iliyopita, ambapo utakumbuka kwamba Simba ilibadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu, ilikuwa imeingia kwenye kampuni. Sasa walivyoingia kwenye masuala ya kampuni, Mo ameinvest pale bilioni 20 za Kitanzania ambazo ndizo zilizompa nafasi ya kushikilia asilimia 49 ya hisa za klabu ya Simba. Kwa maana hiyo ana fedha nyingi ameziwekeza pale. Kujitoa hakutaathiri kibiashara kama nafasi ile ya uwenyekiti wa bodi ameondoka, lakini kibiashara shughuli zingine zinafanywa na watu wengine tofauti. Uwekezaji utaendelea kama kawaida, na Mo ana nafasi yake ya kuweza kutangaza biashara zake kupitia zile jezi za klabu ya Simba, wachezaji wanavyocheza. Na unakumbuka kwamba unaposema jezi ile ni walking billboard, kwa Kiingereza wanaita walking billboard, yani bango linalotembea, na biashara yake inakuwa kubwa zaidi. Ukienda kucheza mpira Misri, ukienda kucheza mpira Morocco, jezi ya Simba ikionekana pale, kuna kitu kimeandikwa Mo. Yule mtu anayeiangalia ile tayari anajua Mo ni kitu gani. Kuna Mo Energy anaitafuta, na kama ni Mtanzania basi anajua kabisa anakunywa bidhaa ya Mohamed Enterprises, lakini kumbe ni kwa ajili ya kuisupport Simba. Sasa hapa kuna mlolongo au kuna mnyororo wa kibiashara. Mo anaondoka kwenye nafasi ile. Ukumbuke Mo alikuwa na mvuto na klabu kwa muda mrefu, na wachezaji wakimwona Mo amekuja kuwapa support, amekuja kuzungumza nao kabla ya mechi, kuna mvuto fulani wanaupata. Sasa huyu Salim Try again. Salim Abdalla anapokuja kuchukua nafasi ya Mo, ukumbuke ataendesha biashara kama kawaida, kama mwenyekiti wa bodi, lakini kuna incentives, kuna vivutio ambavyo Mo alikuwa anawapa wale wachezaji. Mohamed Salim Abdalla hawezi kuwapa wale wachezaji, na hata hana maamuzi kama alivyokuwa kwa Mo. Sasa tukija kwenye namna gani klabu itajiendesha, wachezaji watapokea mishahara yao kama kawaida, na Mo ataendelea kupata matangazo yake na kile wanachogawana kwenye faida anazozipata watagawana kama kawaida. Kwa hiyo kwa namna nyingine unaweza kusema Mo ameondoka, lakini ukumbuke Mo ana vitu vingi vya kufanya. Yeye ni multinational companies anazomiliki na sio zipo Tanzania tu peke yake. Kwa hiyo kuna safari anasafiri, anaenda kule, anarudi huku, anaenda Zambia, anaenda Malawi, anaenda Afrika Kusini, Botswana. Kwa hiyo ukumbuke muda ule anaosafiri anaona kabisa muda wangu wa kuendelea kuiangalia Simba unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo anatakiwa mtu ambaye yuko committed, na ukiwa mwenyekiti wa bodi unahakikisha wale wa management inavyofanya kazi wewe ndio unaisimamia, na kama kuna uzembe wote unafanyika kibiashara pale au kiuendeshaji, wewe mwenyekiti wa bodi ndio unakuwa responsible wa kuweza kujibu. Sasa Mo amesema ameweza kubalance muda wake katika muda huu wa miaka 4 na kweli amepeleka Simba kwenye kilele. Ukumbuke kwamba kuchukua ubingwa kwa miaka 4 mfululizo si kitu mchezo kwa Tanzania. Kuna ushindani mkubwa wa ligi ya Tanzania ambapo Simba kweli walifanikiwa, lakini ukumbuke kwamba Simba wamefanikiwa, wao wanaendesha kibiashara zaidi, na ndio maana wachezaji hawezi kugoma. Wachezaji wa Simba mishahara yao ipo na marupurupu yako mengi.
Sasa kwa miaka 4 hii, mbona Mo alikuwepo kwenye nafasi hiyo? Mbona sasa hivi ndo anaenda kujiuzuru? Hii nayo inatafsiriwa
Kuna watu wanasema kwamba kwa sababu jana juzi kafungwa na Yanga, kwa hiyo Mo ameona amediscourage akaondoka. Lakini ukumbuke kwamba michezo inayochezwa kwanza, hili kombe la ngao ya hisani ni kombe dogo sana, kiasi kwamba yeye alikuwa anafikiria kuhusu Simba ipo kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo pale ndio kwenye biashara yake atakapoitangaza zaidi.
akiwa kama mtendaji, unasema mara kwa mara pengine nafasi ya kukutana na wachezaji. Sasa hivi atakuwa kama mwekezaji hivi, pengine ile nafasi ya kushuka chini zaidi itakuwa haipo. Uone pengine nayo hiyo kwenye mashindano ya kimataifa, ile motisha ya ambayo alikuwa anaitoa mwanzo, hata yeye mwenyewe kuonekana tu pale mara kwa mara kwenye klabu, uone kama itaenda kushusha hali ya Simba katika performance yake.
Hiyo unachosema ni kweli kabisa, kwa sababu mtu uliyemzoea umekaa naye kwa miaka 4, alafu ndani ya mwaka mmoja unaingia mwaka wa 5 anaondoka. Lakini kuondoka kwake Mo pia ajaribu kuangalia kwamba lazima arudi tena kwenye uhamasishaji kwa ile timu, kwa sababu wale wachezaji wanapata wachezaji ni kama tunasema wanalipuka, yani wakishaona kuna kitu kinawavutia, hata mechi ya kesho Mo alikuwa anaenda anawaangalia kwenye kambi zao na anazungumza nao na anatoa vingine dao lingine kwamba badala mkishinda hii mechi ya leo na hapa milioni 10 10 au na hapa milioni 20 au na hapa. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanya wachezaji wanacheza extra ile uwezo wao wa kawaida, wanacheza zaidi ya pale. Sasa kwa namna hivi anavyoondoka, akumbuke kwamba bado ana hela zake ziko pale, bilioni 20 amewekeza, kwa hiyo hataweza kuiacha kama kawaida. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba awe anaangalia namna gani atakuwa anaendelea kuisapoti wale wachezaji hasa kwenye zile mechi ambazo ni za muhimu zaidi.
Lakini bwana Try Again akichukua nafasi hiyo ya mwenyekiti, kama ni fedha sasa zinatoka klabu, kwani Mo alikuwa anatoa kwenye mfuko wake yeye mwenyewe kipindi hiko?
Ukumbuke kwamba huyu Try Again anavyochukua nafasi ile alikuwa na kaimu kama makamu wa mwenyekiti kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua shughuli nyingi sana zinazofanyika pale ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hata hamna ugeni unaokuja kwa sababu yeye yuko karibu na Mo na vitu vingi walikuwa wanashirikiana. Mo alikuwa kama ukiwa mwenyekiti, kuna watendaji wako wa chini wanaokusaidia kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Try Again ataifanya vizuri hiyo shughuli. Lakini labda tu kingine ni cha kusema ni kwamba kwenye ile mikataba waliowekeana kwamba natangaza biashara zangu, nimeandika Mo Energy kwa nyuma hapa, au kwenye nembo hapa nimeandika kuna Mo Foundation, vile vitu viendelee kuwepo. Vile viendelee kuwepo kwa ajili ya kulinda biashara yake. Lakini hata hivyo pia kuna namna ambapo wale wateja wanaotumia zile bidhaa, kuna mtu mwingine anaamua tu anywe Mo Energy kwa sababu tu anajua Mo yuko karibu na Simba. Kwa hiyo sasa katika kuondoka kwake kama mwenyekiti, si kwamba asahau kuja kuwapa motivation wale wachezaji.
Inaleta hofu, pengine Mo anaweza akasusa hata huo uwekezaji.
Huwezi kuacha ile bilioni 20 ukaiacha. Bilioni 1 ukiwa nayo wewe mwaka mzima unaweza ukaa ufanye kazi unakula tu. Sasa kaweka bilioni 20.
Lakini hii si mara kwanza Mo pengine inatafsiriwa na kususasusa mara kwa mara.
Ukumbuke kwamba Mo ameshafanyiwa vitendo vingi kipindi kile cha ametekwa, amenyanyaswa, lakini amerudisha ile imani kwa wananchi tena kwa ajili ya kuwa karibu na Simba. Na ile pia kiyeye imemjenga kibiashara zaidi, kwa sababu kisaikolojia alikuwa ameathirika, lakini alivyokuwa anaingia kwenye mpira anacheza uwanjani pale, anatambulisha wachezaji na nini, ile tayari yeye mwenyewe shamfanya kisaikolojikali amekuwa yuko vizuri zaidi. Sasa kwa namna hii anavyotoka, bila shaka Simba itaendelea kama kawaida.
Tumezungumza sana sana, wewe ni mtaalamu wa uchumi masuala haya, kwa hiyo tuseme kuna pengine madhara machache hivi kiuchumi kwenye klabu ya Simba Mo kuondoka.
Kiuchumi itakuwepo, Yatakuwepo machache, yatakuwepo kwa sababu kwa maana kwamba unapojitoa unawapa watu question mark.
chache
Kwa nini kajitoa? Au kwa sababu kafungwa na Yanga? Au kwa sababu ndio tunaingia katika msimu mpya kauza wachezaji? Kwa hiyo watu unawapa question mark, na yale maulizo huwezi kuyatoa kwenye vichwa vya watu, vipo. Kwa hiyo watu watajiuliza, lakini sasa wanaangalia na mechi zitakavyokuja. Simba ametoka draw na Biashara kule Mara. Ukumbuke kwamba Simba aliyetoka kucheza na Yanga ilikuwa ni strong kweli kweli, wametoka 1-0, lakini ilikuwa ni timu huwezi kuifananisha na timu ya Biashara. Kwa hiyo hivi tunapokwenda tutaanza kuangalia mechi inayofuata, mechi inayofuata, akiwa anazidi kufungwa. Sasa hapo ndio tutarudi tena, Mo rudi.
Ganzel, shukrani sana.
Asante.
Gangana Info Channel. Subscribe now.